Serikali ya Rais John Pombe Magufuli inajali zaidi elimu, imewekeza zaidi kwenye elimu. Ndio maana leo mnapewa elimu bure wote, kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4. Pesa za elimu bure zinakuja mashuleni. Kama ambavyo kuna wahuni tumewasikia wamepanda ndege, wameenda Ulaya huko, wamepeleka uongo kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inyimwe pesa za kusomesha watoto bure shuleni kwa sababu watoto wa kike wanaopata ujauzito haiwapi kipaumbele. Kuna muhuni mmoja anaitwa Zitto, mbunge wa Kigoma, ameenda kusema kwamba vile vyuo vya FDC ni vyuo vya Chama cha Mapinduzi. Sasa mnaweza mkanisaidia. Bahati nzuri tunaye hapa mzee wetu Mzee Suga, ni mzoefu hapa, kwamba kile chuo cha Malya ni cha CCM kweli? Kuna watu wanakaa Malya hapa. Sasa yule mtu amechanganyikiwa au akili ikoje? Kwa sababu unajua huwa tunasema kwamba ukiwa unafanya jambo la hovyo, baada ya muda unagundua. Yule jamaa aliandika barua ni ndefu sana, bila kukosea hata herufi moja, lakini akiwa anaandika uongo kutoka mwanzo mpaka mwisho. Ina maana hiyo barua kama aliandika mchana, alilala, kaipitia asubuhi, mwisho akaichapa, wakamletea bana, ndio hii, ikaangaliwa, akaweka sahihi. Ina maana muda wote hajagundua kwamba amefanya jambo la ovyo. Kwa mtu wa hivyo, yeye mwenyewe ni mtu wa ovyo. Amedanganya, ameenda World Bank, amedanganya. Serikali yetu inyimwe pesa ambazo zinasaidia, zilikuwa kwa ajili ya kujenga nyumba za walimu, kwa ajili ya kujenga vyoo. Leo hapa tuna matatizo ya matundu ya vyoo. Zilikuwa kwa ajili ya kumalizia maabara zetu hizi, kwa ajili ya kuboresha miundombinu kwenye vyuo vile, ili watoto wetu wa kike waliopewa mimba wakashindwa kumaliza shule waende wakapate elimu zao huko, waisaidie jamii yetu. Yeye amekwenda kwa jeuri yake, ameenda kudanganya watu na amewashawishi ifikie wakati wasitishe zile pesa. Bahati nzuri serikali yetu inafanya kazi, zile pesa tunaamini zitakuja na watoto mtasoma. Lakini sasa wakati huo tunasoma, tukumbuke kwamba tuna aina gani ya wapinzani kwenye nchi yetu. Hii sio jukwaa la siasa, lakini hela zilizozuiwa ni za hapa. Tunacho chuo cha maendeleo ya jamii pale Malya. Kinaitwa chuo cha nini? Chuo cha maendeleo. Ni hizi FDC pale Malya. Mnaotembelea Malya nafikiri mmefika kwenye kile chuo, mmeona majengo yaliyoporomoshwa pale. Serikali ya CCM imeleta zaidi ya milioni 500 pale ili kuboresha yale majengo. Lakini kwa nini hizi vile vyuo sasa hivi vinaboreshwa? Rais wetu alisema kwamba mtoto wa kike akipigwa mimba shuleni hatakiwi kurudi shuleni, kwa sababu hizi shule sio sehemu ya kulea wakina mama wanaonyonyesha watoto, sio sehemu ya wazazi. Ukishazaa wewe umekuwa mzazi, huwezi kukaa na wanafunzi, unatakiwa urudi kwa wazazi wenzako. Ndio msimamo wa rais wetu na ndio msimamo wa serikali ya awamu ya 5. Lakini wale wanaopewa mimba wakiwa mashuleni tunawasaidiaje? Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya 5 ndio maana wamekarabati hivyo vyuo. Kwenye vile vyuo sasa hivi wewe, watoto wa kike wote waliojifungua wanaruhusiwa kwenda kusoma pale bure. Kuanzia mwaka jana wamechukua watu na mwaka huu wanachukua watu. Unakwenda na mtoto wako, kuna mama pale ameajiriwa kwa ajili ya kulea watoto. Unabeba chupa ya chai tu, unabeba godoro, unabeba chandarua na nguo zako za kubadilisha, unaenda pale unaanza kusoma masomo ya kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa muda wa miaka 2, lakini wakati huo unasoma fani ambayo umeichagua. Kwa Mheshimiwa Rais sio kwamba ameondoa hawa watu akawaacha mtaani. Kwa hilo jambo nilitaka tuliweke sawa hapa kwamba serikali yetu inafanya vizuri, na bahati nzuri Kwimba tunacho chuo cha FDC, ni chuo cha serikali sio cha CCM, na kinasaidia watoto wetu. Mkienda pale mtakuta watoto wetu wanasoma.
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli. Bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa na.
Nafuu na salama.